Hii pesa ipeanwe kwa mtu ambaye ako na mpango. Mtu ako na mpango wa biashara, mtu ako na mpango wa ukulima. Huyo ndio mtu inastahili apewe hiyo pesa, itamsaidia. Lakini hii pesa mkipeana tu kwa mtu yeyote, wa vijana wanaharibu hii pesa. Wengine wanaharibu na mapenzi, wengine wanaharibu na ulevi, wengine wanaharibu kwa kununua viatu na nguo za bei kali. Itakuwa imemsaidia hiyo pesa? Iwezi ikamsaidia. Badala ya kumsaidia inamuharibu. So Mr. President, pesa ya Nyota ni mpango mzuri na ni mpango wa kusaidia vijana na ni mpango wa kuinua mambo na kuimarisha mambo ya ukulima, kwa sababu hiyo pesa 22,000 ni pesa mingi. Nikinunua kuku, nitanunua kuku hata kama ni kuku 10 ama 20, na au kuku watanisaidia sababu watazaana, wazaane na wakuwe wengi, na wataweza kunisaidia kwa maisha ambayo yanakuja, na yataweza kuimarisha mambo ya ukulima, itaimarisha mambo ya biashara. Lakini pesa ipeanwe kwa mtu ambaye ako na mpango. Angalia huyu kijana ako na biashara, huyo ndio anastahili ainuliwe, kwa sababu anastahili apewe pesa aongeze stock. Huyu kijana ako na mpango gani? Huyu anafuga kuku, ako na kuku wawili, muongezee pesa aongeze kuku wengine, kwa sababu ako na idea na ako na mpango ambao atatumia hiyo pesa kunini. So Mr. President, hii pesa ipeanwe kwa watu ambao wako na idea ya kuweza kutumia hiyo pesa vizuri. La sivyo vijana wengi wanaharibiwa na hiyo pesa. 22,000, kuna kijana ambaye ako idle, ajui biashara, ajui ukulima. Hiyo ni pesa mingi na itamuharibu. Wengi hata mpaka pombe inawaua. Wengi mambo ya mapenzi inawamaliza.